Nani, wacheni kukashifu mwenye amekufa. Tunajua tu alikufa kwa njia ya usherati. Lakini sasa mbona mko hivi jameni? Mbona mko hivi? Si kila mtu anafanya usherati. Kunayo mtu ambaye hajawahi fanya usherati. Sasa hiyo ndio imekuwa sasa wimbo. Ukienda huku ni wimbo. Ati alipatikana kwa nyumba ya mtu. Enyewe bibi ya mtu naye ni sumu. Ni sumu bibi ya mtu. Ukule nao, ukule mpaka Viagra. Unaenda unalenda tunakula Viagra uende ulale na bibi ya mtu. Ndo nini fanyike? Iwaje? Ikuaje? Kuna huyu mtangazaji huyu alikufa kwa room. Ati alicollapse. Sijui alikula Viagra kitu ikasimama buafla buafla. Sasa tunajua hiyo ni ajali ya usherati. Hiyo ni ajali yenye inapatikana. Vile vile wewe pia unaweza, lakini hii ni mbaya, hii ni ajali mbaya. Hii ni ajali ile ya usherati. So a soldier die when something is standing still. A soldier died when something is standing still. Anyway, rest in peace, Amimo. Rest in peace.
The death of this man has really highlighted what happens in the offices. The death of this man has highlighted the torture our girls go through in these offices. Sasa this girl, Coletta, she's alive, she's here. Her family distressed, like personally yeye akoaje. And let me tell you one thing, you will find that even that Coletta, there were ultimatums zenye aliekewa ndiye apewe hiyo kazi kwa hiyo ofisi. Leaders and big people are using our small girls in these office corridors. This is not content, and I have had over 35,000 followers. If I wanted content, I could not create such a content with the death of this man. But his death is just highlighting what is happening in these offices up here. Na sio tu kwa kina Festus, ni kwa wengi sana. Our young girls are being exploited by leaders, are being exploited by people who should be protecting them. If we don't speak out today, there is nobody who is going to speak out for these young girls. There is nobody who is going to speak out for these young boys who are being humiliated out there. Let us call a spade a spade, and let us call out these people with these bad manners. If you are a married man, please stick to your wife. Leave alone our small children. Umefanya hata vijana wadogo hawawezi endea wasichana because we know you have slept with them. Please, wachaneni na watoto. Focus on our mama. If you don't want that marriage ikansoliwe na iblackmailiwe. This one we have to talk about. In life and in death. Ifurahishe mtu isifurahishe, it has to be said the way it is. And on the burial day of Festus Amimo, let the people going to give out the obituaries say the truth about marehemu. You know, people tend to sugarcoat things when marehemu now goes. Marehemu was a bad person. Na huyu jamaa you can get alikuwa na marafiki wengi sana na alikuwa anaenda kanisa every day almost. Eh? So if marehemu was a bad person, because hata Biblia imekataa kulala na bibi ya mtu ni hatia. Na hata hiyo mnajua. So Festus yeye na kwanza anakufa kwa lodging, mtu wa heshima kama huyu. So hiyo siku ambieni watu ukweli. Tell the people yes, alienda kwa lodging na akapatwa na Viagra. He was waiting for the girl. I don't know if the girl had come or the girl had not come. But let the people tell the people the truth. Sasa tusifunikane, tusidanganyane. When you say the truth, even God is happy. Na ataingiza hiyo mwili huko juu. But if you lie, hataingia huko juu. Kwa siku hizi watu wengine wanafanya maneno, wanasema maneno kwa matanga hadi unabaki unajiuliza, hey, kwani mimi sikuwa najua marehemu ama niko kwa matanga mbaya? Am I in a different funeral? So Festus Amimo, may your soul rest in peace, but we pray that God forgives you. That was so, so insane.
Ingine mwecheche machaji na manyonyo. So kuna huyu KBC veteran presenter pale hivyo Mayenga FM. I think hiyo ni nini ya Kijaka station. Huyu msanii anaitwa Festus Amimo. Unacheki. So aliamua ni aje ateke kakwela hapo hivyo kwa hiyo nini KBC station. Ako kakwela kanaitwa Ann Ngesa jo. Yaani nikakwela tu wa kukamu jo. Unacheki njo aka jo. Akakuonesha ni aje waingie choche.
Hapo hivyo tu jiji, amtoe moja ingine ngori alafu warudi wera. Au kwela akamuonesha haiwezi, nataka leo uigonge jo, wazee iraruke jo. Uigonge tuwe moshi. Ai, Mori akaenda akanunua nini mabulupili jo. Kwanza nasikia alimeza saa zile zenyewe jo. So kakamu akaanza nini? Kudhombota na kale kabaridi jo, kiuka banyola chini ya maji, hakuna mwenye anajua. Hey, jamaa kapigwa na complication mtu wangu. Nini nini na ndivyo njoo alikanga jo. Kwela ameshtuka atadu nini? Huyu jamaa amenyuria kama ako nditni. Akaza nduru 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 hapo akaja masanse akakuja kupata jamaa alinyuria. So kwanza ukwela ndio first suspect kwanza. Lazima uende ujibu nini, ama uandike statement kweli endaje. Wakipata pia ukwela kwa foul, yeye pia ameulala jo. Usitake jua.
Unaona huyu jamaa hapa anaitwa Festus Amimo, si ndio? I'm very sure labda umesikia rumors yake kidogo, si ndio? Na huyu hapa, huyu dem, huyu binti anaitwa Coleta, sawa sawa. Now these two people, they are colleagues at Mayenga FM, ni watangazaji, sawa sawa. Lakini kabla sijaendelea, make sure umenifollow na umeniachia comment yako, sawa sawa. Make sure umenifollow hapa na umeshare hii video. Tunaelewana? So these two people, now Festus Amimo died in the line of duty pale Nairobi CBD at 4:30 am. Sijui kama unanipata. Najua unashangaa which line of duty, sawa sawa. Eh? Walikuwa wameenda Morning Glory and these two people, they are both married. Huyu ako na bibi na huyu naye ako na bwana, na wote walifanya harusi. So they were having sex. Are we together? Are you unanifuata sasa? They were having sex. So at 4:30 wakati walikuwa Morning Glory, the guy collapsed. So the lady went and called the staff pale ile hoteli walikuwa wamekodisha. Akamwambia kwamba kuna mtu nimekuwa naye kwenye hoteli lakini amefanya nini? Amecollapse. So ndio wakakuja. Tunaelewana? Are we there? Are we there, students? Tunaelewana mahali tumefika? So I'm asking, sasa bwana huyu venye amekufa, bwana ya huyu sasa ata react aje? Because I've been told the court has summoned him, na I think anaenda koti. So itakuwaje? Lakini itakuwaje? Itakuwaje? So marehemu alikufa kwenye on the line of duty wakati alikuwa anasikia vizuri. Otherwise, Festus Amimo, may his soul rest in peace.
The death of this man has really highlighted what happens in the offices. The death of this man has highlighted the torture our girls go through in these offices. Sasa this girl Coleta, she's alive, she's here. Her family distressed, like personally yeye akoaje? And let me tell you one thing, you will find that even that Coleta, there were ultimatums zenye aliekewa ndiye apewe hiyo kazi kwa hiyo ofisi. Leaders and big people are using our small girls in these office corridors. This is not content, and I have had over 35,000 followers. If I wanted content, I could not create such a content with the death of this man. But his death is just highlighting what is happening in these offices up here. Na sio tu kwa kina Festus, ni kwa wengi sana. Our young girls are being exploited by leaders, are being exploited by people who should be protecting them. If we don't speak out today, there is nobody who is going to speak out for these young girls. There is nobody who is going to speak out for these young boys who are being humiliated out there. Let us call a spade a spade, and let us call out these people with these bad manners. If you are a married man, please stick to your wife. Leave alone our small children. Umefanya hata vijana wadogo hawawezi endea wasichana because we know you have slept with them. Please, wachaneni na watoto. Focus on our mama. If you don't want that marriage, ikansoliwe na iblackmailiwe. This one we have to talk about. In life and in death. Ifurahishe mtu, isifurahishe, it has to be said the way it is.